Mbona unaongelesha mpaka Jane hivyo with that tone of thin ama hivyo?
Umeanza kama nianze ati tone gani?
Bidhaa hiyo, unajua mimi sitaki anishukuru. Nimemfanyia hizo vitu zote, mi nilikuwa nataka tu atoke kwa mikono yangu. Sasa amekuja, alafu Jose, kitu ingine mimi ukiwaipata kitu ikuhappenie, mimi usiwahi niandikisha na usinitaje mimi hapo. 'Cause mimi hakuna kitu yako tu, hakuna vile tunaendana na wewe. Mi tuliachana na tukachana for good. So mi ukipata shida mi nisipigiwe simu. Hata wewe akipata shida yoyote usinicall mimi. Ako na watu wao. Sawa? Usinipigie tena. Na ni hivyo sasa, si nimekuletea mtu wako?
Na uko very serious?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo nisiwe kutaja mahali.
Mimi usiwahi nipigia simu ama unitaje place yoyote useme sijui oh, Jane ndo bibi yangu. Mimi si bibi yako.
What is happening YouTube? Karibuni sana to another piece of Umbea. Wadau, tunaambia that hatubahatishi hata kidogo. Today it is a new day, a new episode. With me mazeni kuna watu wawili. Things have changed. I don't know what is happening. Kuna repentance, inaitwa repentance and forgiveness ama nini. I don't know what it is. But guys, nawapenda sana. Subscribe hapo if you like the video, share to your people because you guys are the best. Jane, karibu sana. Vipi?
Asante kwa sana.
Uko aje?
Uko poa.
You don't look okay. Ni nini, uko mgonjwa? Uko sawa ama what's up? Ama ni 1 2 1 2? Eh?
Ni mambo tu.
Mambo tu imekuwa ngumu ama mambo imekuwa mingi?
Zote.
Jose, vipi?
Poa.
Uko chonjo?
Yeah, I'm somehow good.
Eh?
I'm somehow good.
Sama good.
Mm.
Uko sure uko good?
Yeah, niko somehow good. Yeah.
Let me ask you something, Jose. Nimeona mmekuja na Jane. Kwani mambo imefikia wapi?
Ah, niyo ilikuwa mental hosi. Mm.
Jane, kumeenda aje?
Sasa juu nyinyi ndo mliniita kwa hosi. Sasa mi nilikuwa nimemrudisha juu sasa mi nampeleka wapi?
Kumekuwa kukienda aje? Juu unajua Jose, watu hata sisi hatumwamini, kulikuwa kumeenda aje?
Mi hata nilishangaa 'cause mi hata sikuwa najua Jose ameumia. Nilipigwa simu hosi naambiwa sijui oh, bwana yako ameumia na ameandikisha jina yako. Sasa nikaenda huko nikamshughulikia. Sasa kitu inanisinya ni mbona aliniandikisha mi na mi tuliachana na yeye, si angeandikisha mamake.
Mamake mzazi. Jose, uliandikisha Jane kwa nini ama kulienda aje?
Unajua madhe ako mbali, alikuwa mbali alikuwa ni sasa kabla atoke Ocha akuje huku. Yeah, ako mbali. Mm.
So waezi sasa mamako unaogopa mamako ama unaogopa kunaenda?
Sikumuogopa, alikuwa tu mbali.
Ha?
Hapa ni vile si mamake alimwambia asikanyage kwake kama hana Jane. I think hiyo ndo ilifanya aogope kumwambia kumwandikisha. Hata mamake hakuwa anajua ameumia, mi ndo nilimwambia.
Kulienda aje after umeambia mamake?
Mamake alisema ataka kumuona, lakini saa mi nilimwambia mi sina space kwa nyumba yangu pale naweza mweka.
Na kwani ulikuwa ushahama kwenye mlikuwa mnakaa ama kulienda aje? Ama nani alitoka?
Okay, at that time Jose si alitokanga vile aliendanga kurudingi kwa nyumba. So juu na mi nilikuwa nataka kumalizana na mambo za Jose zote, ikabidi mi nikahama, at least nijitegemee. Asisemange eti nakaa hata kwenye nakaa ni kwake ama vitu ni zake. Mi nilihamanga.
So uliamua kuanza life as in from start.
Yeah. Nijikalishe.
Na vitu za Jose.
Zote niliacha, hakuna kitu mi nilibeba, ni manguo tu zangu. Hizo zingine zote nikamwachia.
Jose, ati kulienda vipi? Uliachiwa kila kitu.
Yeah, ni sawa but si unajua ni aibu kurudi huko peke yako nini.
Ni aibu gani? Aibu ni gani?
Nasema aje. Si poa. Hata angenirudisha huko tu niende na yeye atoke lakini eh. Unajua nimekaa sana bila kwenda huko sasa watu wanaona labda.
So nikuulize first of all, juu unaona kichwa yako ni nono, like what happened exactly? Ulienda ukaambiwa nini exactly? Can you give us the full information?
Ni mali niligongwa tu na kuna scar nilikuwa nayo kitambo nilikuwa nimepatanga accident.
Ulikuwa na skull kitambo ya accident?
Yeah. So vile nilianguka juzi ilika nini ikarudi tena so.
Scan hiyo ndio nini? Scan, inaitwa scan.
Scar inaitwa nini?
Scar.
Yeah, scar. SCUR. Yeah.
So ilikuwa ni accident.
S C scar ile ya SCR.
So ni accident ulikuwa nayo ama kulienda vipi?
Oh, hiyo ingine hiyo ya nini ilikuwanga ni accident, nilianguka na pikipiki kitambo. Sasa ndio nakwambia vile nilianguka ilirudi.
Lakini sasa hii inakuaffect ama?
Inatuma kichwa iniume sana. Pia ili nini? Mzee hiyo time ili bleed lakini sasa hizi nimenadresiwa like every day.
So ni internal bleed ama ni nini? Juu unaona umenona kichwa.
Ndio ili nini? Ah, kichwa wangu inakuanga. Wewe mimi nimenona si ati sijapura mimi.
Si unajua sasa mimi ni naona ama Jane.
Ah, nimekuwa hivyo ndo isini.
Ah, hata tusikie from Jane. Ama Jane, what is happening? Because me I was not there.
Yeah.
Kichwa yako imenona like huh?
Okay, ni ile nimefunikwa juu ya nini?
Yeah.
Hapo pale ameumia ndo amefungwa.
Si infection. Si ati kichwa haijapura.
Sasa nikuulize, kuna mahali nishaisikia maybe your mama akisema, ni your mama ni mama Jane, akasema that vile tu ulikuwa umetumana kwa Jane achapo kitu kama hiyo, ndivyo tu ina happen kwako ama huh?
Sio ni kiboko ya Mungu. Sio ni kiboko ya Mungu. Mungu analipishianga watu wake.
Ati nalipishanga watu wake. So uko na so nafurahia nikiumia.
Kilio nililia Jose, nilikwambianga aje? Kama unaweza kumbuka nilikwambia yote yenye nimepitia pia wewe utapitia. Na ime
Lakini sasa unajua yako ni tofauti. Mi siko attacked kama wewe.
si lazima ukuwe attacked ndo nini ifanane.
Lakini si Mungu alipishangi hiyo maybe kitu yote na happen it was bound to happen hata ukininiaje. So si ati ni matter of ati nari Mungu arevenging ama hujasoma Bible vizuri. Nikufunze.
Mimi sikuwa nimekuja hapa tu argue na wewe. Hata nishukuru.
Intention, what was the huh? Hata shukuru
Nasikia vile anaongea hata ashukuru na mimi ndo nimekuwa nikimshughulikia. Mimi ndo nimekuwa nikimpelekea food, nikifanyia kila kitu, hadi bills mimi ndo nililipa.
wewe ndio ulilipa bill.
Sasa kaa ni mimi aliandikisha ningefanya nini?
Wait, Jose,
Ni huruma tu nilipata ndo nikamlipia juu.
Sasa nakwambia ni
Otherwise singelipa.
was it out of love ama mambo iko namna gani?
Ningemwacha tu.
Najua.
No, it's like sasa ni wewe umeandikishwa. Yaani naona siwezi jitoa tena. Niko na tu nimlipie atoke. Ndo atoke aende akateseke na huko nje.
Kuna kitu nimesikia tena? Ukaona uweze jitoa tena? Ukaona uweze jitoa tena?
Sasa siwezi jitoa kwa hiyo nini, hiyo situation yenye alikuwa ameniweka. Si that's why nikamwacha tu nimlipie. Atoke ndo apate nguvu ya kwenda kutafuta wasichana wengine.
Akatafute wasichana wengine. Jane, can I ask you something although sorry to ask?
napenda wasichana.
Eh?
Hiyo unakaa napenda wasichana sana.
Usimwambie basi ukweli vile unakuanga.
Ulikuwa unauliza aje?
Just let me ask you something, Jane. Eh? Honestly speaking, do you always love Jose because you can't take care of someone you're not in love with ama what happened?
Okay. Kitambo nilikuwa nampenda, lakini after vile alinitenda, hiyo love iliisha. Nilimsaidia kama rafiki. We're just friends sahi. Hata hiyo rafiki ni ile kadogo.
Ile kadogo.
Kadogo sana.
Na Jose unasema hana shukran.
I mean nashukuru sana sana.
Eh?
Simona mimi ni mzuri sijamblock akikuja kuniona kae vile alikataa. Na mimi hadi times nilikuwa nimekuja pia hata kumlipia kila kitu na ni at least tukakaa naye na akakataanga nikikuja. Sasa umeona at least vitu zimehappen zioneshane tofauti.
Napigwa na daktari?
Unachukua.
Yeah, unaweza go pick it. Kwani nimesikia pia ulikuwa umekatalia hospitali. Shida ni nini? Unataka aje? Ukisema that hutaki kutoka hospitali kama Jane hajakusamehea.
No, si hivyo. Si ati mimi nilikuwa nimekatalia, si lazima like mtu akuja sign vitu ndo utoke. Yeah. Na walisema si wewe ulikuwa upatikani. Lazima si tuliandikisha next of kin ni huyu ni Jane. Si lazima.
Nasikia ulikuwa umesema uwezi, umekatalia hospitali ukisema that huwezi toka kama Jane hajakusamehea.
Ai, we, mimi nikasema hivyo.
Yeah, that is what you say. That is the information I received.
Ai, hapana, hiyo no, hiyo sidhani. Unajua huwezi force usamehewe. Yeah, lakini sasa ile mimi najua. Jane kaa tu alinisamehe ni ile it's like ana play ile inaitangwa hard to get.
Hiyo ni kumaanisha nini? Kwa watu kama sisi tuko single.
Ati kwa watu wenye mko?
Watu kama sisi tuko single.
Si ni ile kuplay hard to get wewe pia waijua yani. Ni kama ile mtu amekubali hajakubali, amekubali hajakubali. Anaona akikubali ataonekana yeye mrahisi.
Yes, daktari mumeongea? Anarudi hospitali? Ama aha.
Anafaa arudi clinic.
So you was telling me something before you went, you received a call about ati vile alikatalia hospitali akisema haezi toka kama hujamsamehe. Nimesikia it was a drama.
No,
Alikuwa amekataa kutoka.
Aha.
Sasa lakini si lazima tu angetoka.
Mhm.
Unajua hawezi kaa huko si kwao.
Ala. Haezi kaa huko si kwao.
Si kwao. Lazima angetoka, lakini alikuwa amekataa.
Aha. Mhm. So hii point ilikuwa gani ndio kukuwe na hiyo drama ya kutotoka hospitali msamehe nini? What was the point?
Sasa yeye alikuwa anataka asamehewe vitu zenye amekuwa akinifanyia. Sasa alikuwa anataka turudiane, lakini mi niliamua, nikiamua nimeamua.
Mhm. Mhm.
Sasa juu nilikuwa nakataa, hiyo ndo ilikafanya akaleta drama.
Mhm.
But finally alitoka.
Mhm. Jose. Drama, drama, drama.
Unajua sasa alikuwa anataka tutoke twende home kwa nyumba.
Kwako ama kwake ama kwenyu.
Sasa huko kwenye tulikuwa tunaishi ndo alikuwa anataka tuende na yeye.
Aha. Aha.
Sasa juu mimi nimerefuse, akaleta hiyo drama.
sasa naenda wapi?
After nimemwambia tuende huko kwake.
Sasa naenda wapi? Si twende huko kanifungulie basi. Juu mimi sina key.
Mimi sina key zako, key zako nilipeana.
Sasa nafanyaje? Ndavunja nyumba na unajua hizo milango huwezi vunja.
Enda ufungue, ukifungua hiyo dirisha ya huko nyuma utazipata.
Au unajua tu haziko. Si kuna siku pia nimepitia huko sikuziona.
Na si mimi nimekwambia, si mimi ndo nilieka hapo.
Uliweka lini? Uliweka lini?
Nilieka nikitoka huko.
Unaniongeleshanga na mkali mbele ya watu tukiwa wawili unaniongeleshanga vizuri.
Are you guys chicken love? Like, are you in love you two, Jose? Ama kunaenda aje behind the scene?
Okay, me on my side nasikia, me on my side nasikia tu ilirudi.
Eh? Nini ilirudi?
Si love tu.
Eh?
Love.
Love. Oh, love yenyu na Jane unaona ilirudi.
Yeah.
Jane.
Si hata anajua.
Eh?
Si hata yeye anaona hata kama hajui anaona tu. Nasema hata
But mi si uko interested with the love.
Nilisikia ukisema harusi unaweza kuwa nayo ama vipi?
Inaweza kuwa.
Did you tell him?
Anajua.
Huh?
Si alisikia hiyo siku, kwani nilikuwa nimwambie, lakini nitamuinvite.
Jose, nilisikia that ulikuwa umeitiwa harusi yake na Jane. Kulienda vipi ama hutaki kuattend wedding?
nakuja, nakuja mapema.
Huh?
Nafika mapema hiyo harusi. Nafika mapema kama ni ukweli. Iko lini?
Kwani kuna kuanga na ya uongo?
Yako ni ya mdomo.
Kuna kuanga na ya uongo.
Ni gani Jose mlikuwa nayo?
Yangu si unaona hajaitoa.
Ati?
Hadi pete yangu si unaona hajaitoa.
Picha yako hajaitoa wapi?
Pete yangu.
Eh?
Pete yangu. Pete yangu si unaona hajaitoa.
Oh, pete. Nimesikia picha. Najaribu kutafuta mahali picha iko nashindwa. Eh?
Sema pete.
Oh, pete.
Mm.
So Buda unataka aje na Jane? Juu nyinyi ndio mmekuja mkasema mimi simuongeleshi juu simtaki.
Mwongeleshe tu anipeleke home. Ati?
Unajua sasa it is your love not mine.
Wa. Leo kugate.
Yeah, the drama ulikuwa umekatalia hospitali akisema huwezi toka kama hajakusamehea.
Si lazima yeye ndo kuna vitu angesign nitoke, si ati niko ubaya. Sa drama kivipi?
Na si nilikuwa nimesign everything. Hakuna kitu yuzi mimi nilikataa kusign.
Ni
Nilisign vitu zote, papers zote zinafaa kusainiwa na bills zote. Hakuna kitu niliacha huko.
So you even cater the bills.
Yeah. Sa kila kitu nilimfanyia.
Si sawa tu, kwani si bibi analipia mtu vile pia hata mimi nilikuwa nimekuja kulipa.
Sasa ndo nilishangaa mbona hakuambia Lucy, mimi ndo aliandikisha.
Siniambie Lucy.
Si ungemwambia akulipie, juu mimi sikuanga nienda kazi.
Kwani mimi si ati mimi nilikuwa nimekosa pesa ya kulipa kweli?
Hmm? Ulikuwa unalipiwa kama uko nayo.
Si vile nilitoka mimi sikuenda kwa nyumba mimi saa hiyo.
Nilikuwa nakulipia ukuwa nayo.
Sasa na ningeenda kwa nyumba aje nani?
Si ungeniambia hapo kwa nyumba zitumano zikuje.
Hatukufika hapo kwa. Sasa na ilikuwa pesa yenye si ya kunini.
Si ya?
Sasa nikuulize, na ni 18K ni pesa ungekosa kweli? Sasa hiyo lazima yote ningeshinda kukupigia simu.
Sasa hii nimekuwa sasa mtu mwenye ako na pesa haezi kosa.
Si eti mwenye ako na nini mabalance zangu huwezi kosa.
Lakini hapo nyuma ulikuwa unaenda kwa kina Lucy na kina Amina. Hao ndo walikuwa wanakupea madoo.
Si sasa unajua vitu zingine saa mara kwenda kutafuta. Si mimi ningekuwa mtumba nilibeba kama ATM, kuna hata moja nilibeba.
Si ulikuwa unadhaningi siwezi survive. Hata nilikuachianga zote, hakuna kitu yako nilibeba, Jose.
Sikubeba, ningekuwa na shughuli. Sasa pesa kama hiyo ndio ningekutuma kwa nyumba ukachukua kweli?
18,000. Sio ni pesa. Kwani mbona kama ni 18 bob?
Kidogo hiyo.
Eh?
Si mingi hiyo.
18,000.
Eh. Hiyo si nilikuwa najua tu akiambiwa lipe hiyo ni pesa haiwezi msumbua kulipa.
So in short uliandikisha kila kitu ukijua that Jane atakuja ashughulikie.
Juu kaa sinajua akona utu kaa mimi tu. Najua, nilikuwa najua tu akona utu. Mamangu ni mkali, wewe madhe angekuja.
Ati ako na utu.
Si madhe angeanza kuniekelea ni story za ulevi. Si unaona?
Sasa juu nilisikia Mama Jane akisema ni ulevi, ni pewa, pewa, pewa. Eh?
Unajua mama yetu ako hivyo.
Eh?
Sisikia akisema nikadhitima. Hey, akisema nikadhitima ati ni lock.
Nasikia pewa, pewa.
Sijatoa lock. What? Sikusikia akisema ati nimeanguka juu sijatoa lock. Wa, na mimi sikumbuki mwisho nilikunywa lini.
So in short ulikuwa unaandikisha kila kitu ukijua Jane atakita for.
Yeah, mimi nilikuwa najua.
So you didn't have money.
No, nilikuwa na pesa hata yeye anajua si ati ni pesa sina.
Nimejua nimejulia wapi.
Mshe nirudisha ATM ama nilirenew kweli?
Nimekwambia vitu zako zote ziko kwako. Hakuna kitu yako nilikuwa na haja nayo.
Sasa nikuulize.
Kila kitu yako niliacha kwako.
Na si ndio hiyo si
Hata nguo yenye ushainibaia nimeacha kwako. Nimebeba kenye nimejibaia na mikono yangu.
saa hizo ni saa nipelekee nani hizo?
Sijui, tafuta akupea ama upee Lucy.
Na huyo tunashinda. Na unapenda kustaje huyu mtu na hizo mtu namtafuta very ama huyu mtafuta ujumbe hawezi shika simu zangu.
Sasa namtafuta na mimi simhitaji.
Nimlete mbele ya huyu. Mzee namleta mbele Mimi hawezi shika simu zangu mimi.
Eh?
Tuliblokiana so like
Okay, let me ask you something out of that. Wewe mwenyewe ulikuwa unataka nini na Lucy?
si ni clear the air tumali unajua huyu unajua chuki makasiriko yake anajua bado tuko na nani huyo tuko na huyu mdemu.
Makasiriko ya nani?
Si nani ya Jennifer. Yeah.
So ndio maana unamtake advantage.
Simtake advantage hata. Si wewe unakwambia hata si mtu anadanganya anaonekana. Wajua nashinda kukurudia. Unajua kudanganya, manze kudanganya ni ngumu. Kuongea ukweli ndo rahisi.
Ongea ukweli basi.
Si ukweli ndo hiyo anasema I have nothing to do with her.
With who?
That Lucy.
Did you tell her?
Nani? Lucy. Nilimwambia.
Na pesa mlipeana 80,000. Na ulikuwa unakosa 18.
Ati nilikuwa na mi pesa yake nilimrudi.
Ama ilikuwa pesa ngapi? Eh?
Pesa yake nilimrudishia labda akatae sikumrudishia.
Ngoja. Ngoja, ama ilikuwa pesa ngapi hiyo nasikia?
Ya Jose.
Eh, hiyo 18.
18,500.
18,500.
Yeah.
Na hauna 80,000 ya salon.
Unajua nakwambia nataka kuchanganya. Sasa ya salon ni ile whatever I bought, you know, si nilimrudishia pesa yake vile alinipea pressure mimi. Ndio maana hata siku hizi unaona sitafutani naye. Sasa nitafutania naye nini? Mimi nilimpea pesa zake mimi. Unless yeye mwenyewe aseme sijampa lakini nilimpa.
Lakini we lakini 18,000 hakuna.
Otherwise. Okay, wewe unapenda kuongeza vitu chumvi. Umesikia nimesikia ati hakuna ni vile huyu anaweza like si mnaendanga kwa hoteli na mtu anakuambia utalipa hii. Kumaanisha utalipa hii maanisha huna hii ni like ni ile kuplani kivipi?
So did you plan with Jane? Bila tena kulipa hii.
Na sasa kama ulikuwa nazo, si ungeenda tu utibiwe then uende uchukue pesa zako ujilipie.
No. Na ni vile ulinipeleka nilipitia wewe vile ulinipeleka hosi nilipitia kwa nyumba. Mimi nilikuwa najua kuna kitu itanihappenia kweli. Otherwise ningekosa kukuja si mimi ningeenda kwa nyumba ningechukua tu ningeshughulika ninge.
Sasa hata shida si hapo, shida ni uliniandikisha nifanye nini? Na after umepona unasema sasa ni mimi ndo nafaa kunini hizo vitu zote.
Sia my next half.
Nye.
Ati do, ati?
She's my she sikia anasema nyenye.
I want to understand.
She's my next half. She's my the other half.
So ndio maana uliandikisha because she is the other half.
Exactly.
Kama Jane kulikuwa kunaenda aje? Unajua vitu zingine we need to understand, eh?
Sasa mimi sijui, labda atuambie. Labda atuambie cause mi hata mi nilishangaa.
Kwa hivyo.
Eti napigwa simu eti hello ni daktari. Bwana wako ameumia.
Mbona sikuwa
Sasa mimi nashindwa hata ni bwana mgani.
una kuna bwana mwingine.
Juu mi najua mi sina bwana.
Kuna bwana mwingine.
Eti ni Jose.
Eh?
Mi najua sina bwana.
Kwanza niliandikisha yule bwanake wa 10 years.
Kuna bwana mko naye 10 years.
Si huyu.
Eh?
Si mimi.
Tu bwana wa 10 years. What? I didn't get that one.
Nasema nilisema ule bwanake. Juu at first aliuliza bwana mgani akaambiwa si yule mmeoana kitu kaa 10 years. Sasa akiambiwa kitu kaa 10 years akajaribu kufikiria. Akajua tu ni mimi.
Then
Si ndio aliuliza kaa Jose ama mgani? Sasa nikajua kumbe sijairukwa bado. Si ndio nikajua at least she's on my side hata kama anakataa.
I'm not on your side.
Joshua. Sema no. Sema ngeni sijue.
Very sure.
Sema
what is the purpose of that love of hospital? Kijua unaona kichwa imenona.
mimi nataka tu nini?
Si nimekwambia mi nilikuwa anataka mi nimlipie bills, apate nguvu na apone atoke. Aweze kuonekana vizuri.
Na nani?
Jui, sina watu wenye unaonanga.
So wewe purpose yako huko usaidike.
Mi sina haja na yeye by the way. Mi nilimlipia tu bills. It's like saa si alikuwanga bwanangu. Okay, hiyo time alikuwa ana take responsibilities zangu. Sasa niko sasa si acha tu nimlipie once.
Ilikuwa pesa.
Juu hata nisumbua tena. Juu tena hata ni mimi nimeandikishwa hosi, mimi ndo nashinda nikipigiwa simu. Huyu mtu anafaa kuwa discharged. Na sasa ni bill ndo tunangoja atoke. Sasa ningefanya nini? Hata kama ni wewe ungefanya nini? Si inabidi ulipe uache kusumbuliwa akili. Yeah.
So he never said anything concerning to his side of the family, the mother and the money he has.
Yeah, hakuna mtu aliandikisha, ni mimi tu. Hata mamake bedhaa kwa anajua, mimi ndo nilimcall nikamwambia, "Mama, unajua Jose ako hosi." Akaniuliza ni nini tena, ndo nikamwambia ameumia. Sasa nilisikia akisema atakaa.
Na alikuja kweli ama bado?
Atakuja.
Atakuja tu.
Ndamleta kesho.
Huh?
Ndamleta kesho.
Jose, mbona hukuandikisha anything to do with your family ama even to do with yourself?
Nimekwambia madhe alikuwa mbali.
Because I believe kuna kuanga na NHIF kwa hospitali, the medical everything, like there's everything.
I thought it was a slight injury like. Alafu tena madhe ako mbali. Madhe saa kabla atoke ocha akuje huku.
Kwani kuna mtu anakuwa mbali na mtoto wake?
Si hadi sasa bedhaa ako huku. Ako kwangu, sio eti hajakuja.
Mbona jana mimi siji. Ai, ako kwako?
Wewe mwenyewe, did you solve your things with your mom?
Tuko almost.
Huh?
Sasa niambia ni muongeleshe kama niko na Jane.
Na tangu hiyo day hajaipigia mamake simu.
Oh.
Tangu hiyo siku.
Sasa nitamwambiaje na yeye anasemanga nimpigie kaa tuko na wewe. Na wewe unasema uko na yeye na hatuwezi niambia ako kwako.
So wewe in short ulikuwa unataka Jane to take advantage of Jane mwende naye kwenu.
No, sasa nikipona ndo tuongee hiyo story sasa.
Then anything what happened after mumepatana?
Na nani?
As in ama hujafanya anything to do with your mom?
Ndo nataka nitafute. Jana anisaidia.
Hawajapatana tangu hiyo siku.
Hebu tuambie on your side juu Jose kama hatumpati.
Tangu hiyo siku alikuwa hapa, then tukaenda na yeye alafu akarudi home. Hajaiongea na Jose tena. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho kuongea na yeye. Lakini alikuja, yani alikuja tu kumuona, then arudi.
So Jose na mamake hawana in good terms na yeye.
Eh.
Eh? Ni ukweli Joseph?
Hmm?
Mbona haelewani?
Hawaelewani.
Jose.
Hmm?
Hebu ile haujafanya anything to do with your mom?
As in kiaje? Oh, kumuongelesha? Sina kwambia alinipa, si alinipa inaitwa nini ile ultimatum. Akaniambia ni ndo nimuongeleshe ama nikuje kwake ni nimalizane na Jennifer kwanza. Alafu tukue naye kwanza.
So what do you want in straightforward? What do you want with Jane?
Asi ni Jane tuende ajicompose tukuje tu tuende anisaidie tuongee na madhe.
Did you tell her?
Huyo kuna kitu hajui.
Eh.
About nini?
Uliambiwa kila kitu? Ati vile unaita eh?
Anajua tunafaa niende niongee na mama kaa yuko. Hata kama haturudiane at least.
Oh, kuongea na mamake. Si ni vile tu tuliongea huko tu vile tukasema ayene vile alikuwa ananiambia tuende kwa mamake, nikamwambia mimi sina shida nitampeleka kwa mamake, but kurudiana hiyo cancel. It's a big yes. Kwanza the red one.
It's a big what?
Hey, the red one.
Yaani kuna white.
Buda ni marefu, ni ma red flags tu. Ama rada. Where is Lucy sahi?
Well, I mean, see, I don't know. I don't know. I don't know. I don't know where she is.
You have no idea.
Not at all. Yeah.
So wewe mwenyewe ulikuwa unataka aje na Jane?
Si anisaidie tuende kwa madhe tuongee naye.
Basi umwambie basi.
Si anasikia?
Hiyo nilisema sina shida, nilisema nitampeleka kwa mamake na waongee.
Twende sasa, twende leo basi.
Hiyo mama ako kwangu, kama unataka kuongea na yeye.
Tutatokanisha twende basi tukimaliza hii.
Ah, ah, mi siwezi muonyesha kwangu. Juu ah ah.
Sasa tunaenda kwa hoteli. Sasa kwako juu ndafanya nini like what?
Unataka kudwell tena kwa Jane?
Juu ya security yangu Jose.
Ni duel kwake kwani nishai duel kwake?
Eh?
Juu ya security yangu.
Nilisikia ulikuwa umechapisha Jane, ni ukweli?
Mimi sitaki kukufa haraka bana.
Hizo ni story hizo.
Eh?
Sasa
Ah, tuambie ukweli, ulikuwa umechapisha Jane?
hizo ni story. Sasa mtu vile unapatananga na wakora unyang'anywe. Sasa mimi na wakora tunato. Si anapenda kwenda beba simu na mkono. Na alisimamishwa na akaficha simu akasema hana. Na wakora wamemuona nayo. Sasa obviously lazima angechangamkiwa.
Sasa unawezaje beba simu na mkono na uko na kibeti?
Si ulikuwa unaenda ukinini sijui ukisikiliza ma TikTok zako. Si mimi niliambiwa.
Uliambia na nani?
Na wenye aliambia ukweli.
Unamaanisha nini?
Si ako na mafriends wenye walienda kumuona wenye walimwambia kwenye
So surely mtu mwenye ako na akili zake ziko sawa.
alisema alikuwa ameshika simu.
Unaweza tembea kwa njia huku umeshika simu eti uko TikTok.
Alisema alikuwa nini kwa simu na akaonanga vijana nyuma. Yeye sasa alishtukia hosi. Si obvious inaonekana alikataa na simu cause kama angekuwa na simu mwanamke hawezi kuwa mstrong kuliko mwanaume. So like simu ingekuwa hajaficha ingechukuliwa virahisi angeumia. Si ulianguka sana, ulianguka mkistruggle na watu.
So it's like ni kama kuna kitu unajua.
Ah, si wewe ndio uliambia.
Tunajua about kupigwa kwa Jane.
Kuna kitu nikaa najua juu hiyo story anapeana, it's like nikaa yeye alikuwa anatumana.
We, nimechoka.
Ni kweli Jose?
Aje, ukweli kiaje?
Ni wewe ulituma watu wapige Jane?
Kivipi unaweza tuma mtu apige your lover?
Juu hizo story ameanza mi hata sizijui eti nilikuwa natembea na simu. Mi by the hata nilikuwa kwa barabara nikipigiwa simu sishikangi.
Na si hivyo ndo nilisikia wewe uliambia rafiki yako.
Wewe ni wewe ulitumana
Kila kitu yako inakuanga ya kuambiwa. Hakuna kitu unajuanga, kila kitu ni kuambiwa kuambiwa.
Uliambia Sheila. Sheila ulimwambiaje?
evidence
Evidence.
because uliambiwa.
Sasa wewe kwani ni polisi ati evidence? Evidence iko kwa hiyo kuambiwa.
Jose bwana.
Ah, ni ile yani, you know, like nataka kumaanisha. Unajua hiyo swali imetokea wapi? Huyu akisema mara akinionyesha kwake, sijui ati kuna insecurity.
Na si ni ukweli, mi siwezi kuonyesha kwangu Jose.
Sitaki unionyeshe. Si I can afford to pay for my nini, kwani mimi niko kuna shida nayo?
Umeshindwa kujilipia hosi hoteli ndio utaweza kulipa.
Aki unaweza ibisha mtu sasa mimi naweza shindwa kujilipia usi aje shwari. Kai. Ah.
Kama hadi akitoka hiyo hosi anakwambia umbaie kitu anaweza kula na anasema ako na pesa kwa nyumba.
Sasa siku yenu nifikishe kwa nyumba uone kazi sitapata pesa. Hey, haki ya Mungu unaniaibisha ati sina hai.
Na si ni ukweli.
Bana hiyo ni kuchoma, sina aje, sina na survive aje.
Si ni ukweli. Amemaliza pesa zake zote na raha na ulevi.
Aje. Hiyo ni story.
Kwa hivyo hii ni ulevi ilifanya apate hiyo scar.
Sasa mi hata sijui na hata sitaki kujua.
Ha?
Hey.
Ni pombe ilifanya ugongwe kichwa na accident.
Eh?
Ha? Si umesema ushaikuwa na accident?
Pombe gani? Aki niwaulize, nyinyi niwaulize. Sasa pombe tu peke yake ndo mnaonanga mtu anaweza tumia? Hamjui kuna pia madawa za kulevya sasa. Aish.
Oh, so ulikuwa unatumia.
No, I don't. Lakini sasa nyinyi mnataka kumaanisha ni kama pombe ndo peke yake ina.
Si ndio, siku hiyo ndo unatumianga obvious. Unataka tuseme ni nini?
Wewe utumiangi. Uliacha kupu.
Hatusemi mimi, tunaongelelea wewe.
Hey, yangu ndo mnaiona sana nyinyi. Sawa, ndawacha basi. Ndawacha kama hujaamini niliwacha.
I want to ask this question, eh? Jose. Huh?
Si nyinyi mharakishe, mimi sisikii poa.
Ati?
Harakisha, nasikia nikiumwa.
Mbona unaongelesha mpaka Jane hivyo with that tone of thing ama hivyo?
Unaanza kama niko na ati tone gani?
Bidhaa hiyo unajua mimi sitaki anishukuru. Nimemfanyia hizo vitu zote, mimi nilikuwa nataka tu atoke kwa mikono yangu. Sasa amekuja, alafu Jose, kitu ingine mimi ukiwaipata kitu ikuhapenie, mimi usiwahi niandikisha na usinitaje mimi hapo. 'Cause mimi hakuna kitu yako, hakuna vile tunaendana na wewe. Mimi tuliachana na tukachana for good. So mimi ukipata shida mimi nisipigiwe simu. Hata wewe akipata shida yoyote usinicall mimi. Ako na watu wao. Sawa? Usinipigie tena. Na ni hivyo sasa, si nimekuletea mtu wako?
Na uko very serious?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo nisiwe kutaja mahali.
Mimi usiwahi nipigie simu ama unitaje place yoyote useme sijui Oje ndo bibi yangu. Mimi si bibi yako. Mimi ni mtu wa wenyewe. Sawa?
Sawa. Nimesikia, nimekusikia.
Yes, nani anafika? Kwani ulikuwa umeambia mama kuje? Yes? Mama Jane? Yes?